That yesterday it was beautiful. Everybody who made sure that my crown remains well fitted, mimi ninasema asante. It was beautiful. Najua siku hizi mna compare worth, how important somebody is na zile gift anapata. And being that I stopped gifting, I don't gift anymore. Everybody who gifted me. Hebu funga hii mlango juu ya Charlotte. Charlotte is sleeping. Ifinye mpaka ifanye tak. No, not yet. Leave it. Tunarudi kulala baada ya hapa. Congratulations Nyako. We, mi pesa zangu za birthday sikupati. Enda huko ukanuse mkundu ya Big Chieta. Akupatie what you want. Hapa kwangu nyoo. Umeshaza? Ushazalia Jolista? Ama Jolista bado anangoja nini? Mazingaombwe. You can never know when these people are saying the truth or are lying. It's difficult. Very difficult.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Mtu anibaie breakfast. Kunywa maji, sio lazima kunywa breakfast. Hata mimi nakunywa maji. Breakfast si lazima. Ile kitu lazima ukunywe ni nini? Ukule ni ugali. Breakfast haikuangi lazima. Breakfast is luxury. Acha nikunywe. Habari ya uchovu. I hardly slept. I hardly slept, guys. And you know, niko na hii alarm in my head where niko na alarm in my head where I wake up at 6 or 5 in the morning. So na nimeamka hivyo. Maybe in the afternoon I will sleep. Maybe. I don't know. Topic leo ni gani? Topic ni wewe. Topic ni wewe. Happy Sunday. We praise the God. Praise the Lord. Oh, Simbo, Simbo. Praise the Lord. Oh, Simbo, Simbo. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Oh, Simbo, Simbo. Praise the Lord. Hiyo wimbo huitwaje? Hiyo wimbo huitwa Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Guten Morgen. Hey, jamani hakuna summer. It is winter. The winter is wintering. Hebu angalieni vile nje kunakaa. You can see outside. It is nyevu nyevu. Nyevu nyevu. The weather is bad. The weather is not looking good.
Oh, sing Hosanna, praise the Lord. Aki. Kama ni kama kuna mtu anapenda ni wewe na kuongea tu kama sina amani ina. Thank you so much guys for celebrating me yesterday. It was beautiful. It was beautiful. Mungu ni nani? Mungu alinitetea asubuhi na mapema. Eh? The enemies arranged and arranged and rearranged everything. Eh? My enemies. My enemies arranged and rearranged. Lakini Mungu ni nani? Mungu alisema huyu mwanamke she's blessed. So hata mlete mpango gani, atapita katikati. Na nilipita katikati yao. Unaona vile nilipita katikati ya enemies, nilipita katikati yao. Yani guys, yani nikiona watu walipitia kwa mkono yangu vile wanataka, they want me gone, they want me disappeared. Watu walinilamba mkundu, watu walininusa mkundu ndio waonekane hapa. The way they want me gone so badly. We, dunia ina mambo. Dunia ina mambo. Dunia lukumba, lukumba, lukumba. Hey, my friend, be careful who you build. They might come to kill you, even your own family members. Be careful. Dunia lukumba. Hata ndugu yako guys. Eh? Even me, I don't talk to my siblings. I built them. Lakini wananionanga kama enemy. Be careful who you build hapa nje. They might come back to kill you. Be careful who you helped to climb the ladder. Dunia likumba. Hatubanduki, hatubanduki. The enemy is sweating. All my enemies are sweating. All my enemies na scatter, scatter. All my enemies are sweating, sweating. The way my enemy is sweating for me to disappear on Kenyan TikTok. All my enemies na scatter, scatter, na scatter, scatter. Guys, mimi nilijenga msingi on Kenyan TikTok. Nilijenga msingi, yani niko na roots. Yani ni kama unapanda kitu na ikamea na ikabaki hapo. So Kenyan TikTok, Nyako will never disappear. And anywhere where something important is being talked about, my name must appear. My name must be mentioned on important discussions. Wachaneni na hizi za kunyonga, mkuma, sijui takataka. My name must be put on the table where important thing on K. Guys, when you talk about Kenyan TikTok, you are talking about Nyako. Yeah, a lot of people immigrated from Facebook to TikTok because of Nyako. Sawa. So Kenyan TikTok, hatubanduki. Many people wish me away. We are not awaying. We are here to stay. We are here to stay. One woman almost killed me on this platform. There were people working with this woman chini ya maji. And something good, now they are showing their faces. Yani sahi wamekuja mzima mzima because they thought wamemaliza kazi, kazi imeisha, now we can show our faces. People who are working hard, yeah, for me to even die on this platform. Now we can see their faces. Dunia ina mambo, lukumba lukumba. Dunia ina mambo, mwendo wa ngamia.
There were birthdays that were faked to sabotage Nyako's birthday. Hey, Mungu ni nani? Mungu alisema Nyako remains Nyako. Hata mufanye nini, hata muweke mkutano gani, hata mulete what fake bullshit. Nyako remains. Thank you so much, guys. Hey, si mliniziba aibu. And then the good thing, me I don't exchange lions. Ati nitumie nitakurudishia. Ama wacha nifikishe nayo level, I will give you back. Mimi zangu ni legit. Yani mtu analeta anasema, you are my manager. It. Chukua Nyako, this is for you. That is the difference between Nyako and others. We do not ginene. Hatufanyi barter trade hapa na gifts. We don't do barter trade. Hapo ndio kuna tofauti. Yetu ni genuine and legit. Yaani unapewa kula, kula ushibe, uende ulale. Si ati utapigiwa simu ni aje ile lion nilikutumia ile siku. Unairudisha lini? Nirudishie lion yangu ama kiwake. Kwani ni kesho? And that is the business going on on Kenyan TikTok now. Na ndio imeharibu mambo ya gifting. Yeah, there is no genuine gifting on Kenyan TikTok. Iliisha. Sahi kuna WhatsApp groups za gifting and events. That is where things are being guys, hizo ndio vitu zimeharibu Kenyan TikTok. Now, the only people who go home well kwa hii platform are not content creators, are gamers. Ukikuwa, me I think nitakuwa tu gamer. Tap tap the screen. I think it will do me good. Tap tap the screen. Nikisha download content yangu ya 1 hour, then the next 2-3 hours ni tap tap tap, tap. Mi hata mi nitakuwa tap tap. Nitakuwa naenda kwa forest na nyinyi. Tuna tap mpaka kieleweke. Kwani ni kesho? Hata mi naweza tap tap. Content creators siku hizi wanatoka bure. Bule, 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 bule. Siku hizi watu wanaweka gift to exchange. And guys, watu wali show up for me. Thank you, thank you so much. Somebody who showed up for me that I never expected. At all, at all, at all. I thought he was just a big joker, was Kanairo. You know, all along I thought Kanairo was just making fuss. But when he showed up, I was like, what? What the eh? Watu wali show up big time. I cannot count them. Wako wengi. Kama mtu ako na list ya watu walini gift, tafadhali naomba mnipatie hiyo list so that I can thank everybody personally for turning up for me, regardless of the current hard situation on Kenyan TikTok. Yeah, Lady J also, I didn't expect that. But Kanairo surprised me the most. I thought he was just a joker. Wako wengi, I don't want to mention 2 or 3 and then leave the rest out. So, nikipata hiyo list, if somebody has the list, I will thank everybody. Read with me alikuja. I didn't see her. I didn't see her. Mtaniandikia hiyo list kama mko na hiyo because I think the nini ime disappear. The gifting list, I don't have it anymore. Haiko. Haiko. It's gone. Tata Esi. Ziko kwa bloggers. Yeah, I hope nitapata. Angalia kwa live record. Kwa live record. Live record huwa inaonyesha gifts kweli. Queen Mom was the first kutuma lion. Queen Mom na there's somebody. They were 2 lions that were sent at first when we just started. When we just read with me, alikuwa okay. Yeah, Salma, richtig, yeah.
Guys, the people I remember in my memory are hawako wengi. So it will be wrong if I mention other people and leave other people out. So I will collect the list and thank everybody. Baadaye. Yeah, Queen Mom and Salma were the first. Auka gave me money. Auka gave me 45,000 Kenya shillings. Auka sent me M-Pesa. Auka said hataki kugift, and I respected that. Auka showed up with some very good M-Pesa. Yeah, which we are going to scatter to our girls in the Gulf. These girls who work so hard to keep my name on the limelight. I don't pay them. I don't have a WhatsApp group for these girls, but these are people who love me genuinely. So that money is going to that group of people who tirelessly make sure that I shine. Huyu anataka nini? Yeah, hello? Yeah, hello? Yeah?
Yes. Ichiew nade?
Achiew maber.
An be achiew. Manyien monego mbele kono.
Hakuna.
An be achiew. Aneno ka piny oruno aparo na amosi.
Sitaki ujinga. You are calling me to say hi to me after one year. After me going through hell. Leo ndio mtu ameona nisalimie. Watu wanga na ujinga. I don't promote bullshit. That is my cousin, guys. So jana waliona lions zikifly kwa screen na ninatafutwa. When I was kwa shelter, kuna mtu alinitafuta nikiwa kwa shelter nikilia. Sitaki ujinga. Leo ndiye amenikumbuka. Nonsense. No, I don't take bullshit though. Ati nimeona nikusalimie. Kwa lipi? And I stopped being Mother Teresa for people who don't appreciate me. Nianze tena kukuwa Mother Teresa nijikute. Ati nimeona nikusalimie. Saa hii saa 1 mtu ananisalimia kwa lipi? Sitaki ujinga. Where were we with our discussion? Hata amefanya nisahau what I wanted to say. Yeah, siku hizi ile kitu mnanipatia naweka kwa tumbo. Sitaki ujinga. The way people laughed at me. Ile kidogo si musha make sure Nyako ako na kwake. Musha make sure Nyako ako na nguo zote zenye angependa kuvaa hii dunia. My closet is tucked. Mume make sure Nyako ako na talking fridge, can talk to her fridge. Mume make sure the president is at peace. Hey, I beg. Anything we do now is bonus. Hata maisha ni bonus, si ndio? Saa hii tuko kwa anti-aging. Tuko kwa anti-aging, taking care of our skin to look younger. Guys, I love Kamau. Kamau will be a very good friend of mine on this platform. I like his vibe. I like Kamau. Mliona Kamau jana? He's a vibe. Good morning. Guys, nimeona mtu akini address. Someone is thinking in her small brain that she can match my energy because of TikTok gifting. Anajiona amefika mahali Nyako alifika. Someone is tickling me. And this someone will cry, I promise you. I can make somebody to cry.
On this platform. Kama hamjuangi. I can decide to be very mean. I can decide to be very mean. Kamau, guys, I'm so sorry that Kamau was thrown out of my life yesterday. I told him to mind his language and he kept on talking bullshit that was not going to help him. He was amongst the people that I was supposed to be supporting last night, but unfortunately, he was banned. He was suspended. His account was suspended for I don't know how long. Kuna mtu tena alikuwa suspended jana. Only Kamau, I think. And Sarol pia, I don't know what is happening with Sarol. And I think there is more to this story at Sarol. It cannot just be somebody stole my things. I think, because history ya Sarol, I started hearing about it in 2023 or 2024. It cannot be that this boy is still on the same spot where I had this story, you know? There's more to Sarol's story. I don't know what it is. But I think as Kenyans, we should rally together because he has been around for so long. Sarol is among these people tulianzanga nayo TikTok when Kenyan TikTok was very dormant. So I think we as Kenyans, not only Nyako, we as Kenyans should rally behind him and tuone vile itakuwa. Yeah. And then there is another lady pia, anaitwa Monica somebody. Her story is on YouTube. I promised to support her sometime in August this month. Nitamleta hapa. She will tell her story, or you can go to YouTube and listen to her story. But I think a lot of people have come out for her, I think, according to the video I saw that she sent. But still, my pledge remains. My pledge remains. Anaitwa Monica. She has a very, very touching story on YouTube. And I contacted her, and I think she's a very, very honest lady. Ni honest tu sana. Mjinga kama baba yangu. Mimi ni mjinga kama baba yako. Yeah, Kasim. Yeah, guys, we have a lot of young talents out here that don't know where to go or what to do with their talents. And it is sad. It is sad that TikTok, we used to use TikTok to change lives. Nowadays, people use TikTok to discuss kuma za watu and to unveil kuma za watu. That is what TikTok has turned to, and that is what we are teaching these young people. TikTok was TikTok when we used to change lives. Sahi TikTok, sahi chai ni kuma ya mtu iliwekwa kwa Telegram and mutajaa huko musikie vile kuma ya mtu inakaa. I don't know where we are headed because the desperation is getting bigger. Young people are desperate to get something good, to be nurtured, to be pushed so that these talents can be realized. But I don't know. I don't know where we are headed. As a person, I can say that for me, my TikTok is done, but I will be around. I will be around. I will never be active the way I used to be active. I already worked on myself. I already created my own space. I already have a name on Kenyan TikTok.
Regardless. So I don't need to work so hard presenting bullshit stories to please the crowd, to get the views. I think I'm above that. Dance kidogo, koma. Huoni nimevaa kanzu na kuna baridi. So I wish that we could have more productive platforms that can take in these desperate young talents and nurture them so that they can realize their potential. Nyako, I need your guidance. I can see some positive in you. Samuel, yeah, my guidance is only here on camera. We cannot go privately to do anything. I don't do private talks anymore with anyone from TikTok. I did it once and I remained the foolish one to date. Don't share too much. No, I do. I don't share too much nowadays. The gifts you sent to me is mine. I will not share that. But the money for M-Pesa, I promised to share that. Yeah. I know you don't know, but I love you. I love you back. Hiyo ni wine. 9. Hiyo ni apple juice. I'm drinking apple. Jana nilikunywa wine. Na hiyo wine hata haikunilewesha. I think ndio imenikosesha usingizi. Kuna hizi wine ukikunywa you cannot sleep. Ndio kwa maana I'm awake so early. I hardly slept. Don't share. Buy what you need. No, I will not share my gifts. I still need a cooking place in my kitchen, which I'm gonna buy. I need an oven. Sina. I'm gonna buy. And then the rest I can keep for a rainy day. Si ati nitatumia pesa zangu zote. Yeah. And thank you so much for your support, guys. Aki si mmeni support. You've been supporting me all along. It is not only yesterday. Hizo kidogo kidogo huwa mnanipatia, they really make a difference. I don't take it for granted. Yeah, nisipeane sana kama kitambo. Yes, you're right. You did me good, guys. Being that TikTok siku hizi watu wana gift each other chini ya, yani wanagiftiana. You give me, I give you back. There is barter trade. Tuite TikTok Kenya imekuwa barter trade. Nikupatie unirudishie, nikikurudishia hivyo hivyo. Being that TikTok Kenya is a barter trade center, I did myself good irregardless. So thank you so much. Idichietha. Idichietha, hujalala. I saw you here yesterday. Umekuja kuchungulia kama mtu wako ananitumia lion. Hizo lion zenu za kuexchange, za kupush ranking. Hakuna mtu wako alileta hapa lion. They are kept for you. Just wait for them. Mtaletea. Nyinyi ndio mmeharibu Kenyan TikTok, by the way, na hizo maujinga zenu za barter trade of bullshit. Ati mtu anagroisha level. Hamjui mnapatia Chinese hiyo pesa. Si mngeachilia tu hizo pesa tukule. Maumbwa nyinyi. Hawa ndio wameharibu TikTok. Enda uni address like I care. All my enemies are suffering. Idingori pia ako amongst those groups that do barter trade with the lions. Kama hamjui. He is among them. Hizo groups ziko mingi. Idingori ako na yake, yeye ndio baba lao kwa group yake. Ziko mob. And you know what? I am not talking about a story that I am thinking.
I'm talking about what somebody told me is happening on Kenyan TikTok. Kwanza aliniandikia kwa WhatsApp. Yeah? I didn't know that there are groups that reciprocate lions and they create events for themselves, and I was like, ah, what the hell is that? Na hii kitu ilianza 2024. Yeah, it started in 2024. And I was like, what? Ati, yeah, kuna WhatsApp group. Kuna WhatsApp group ya event na ya gift. Ukipewa hii wiki, haya basi wewe next month utarudisha. I was like, what? So these things are there. Hata huyo mtu alirekrutiwa akasema mimi hapana bana, mimi sitaki. Sitaki hizo maujinga.
Kwa yote ile atapenda yeye. Kipenda
Me after getting lions that belong to me, nobody will come to my WhatsApp kuniuliza makende ya lion, nirudishie mavuzi yangu ama nikuanike. Me after cooking and preparing. Waiting for that Kenyan TikToker that is going to get a live pro, that is going to get a trophy, that is going to be nominated. Those are my achievements so far on Kenyan TikTok. Wajaluo wanasema ya wa English tema tech. Wajaluo wanasema loch ikao, loch ok mi ng'ato. Hebu mniambie hiyo statement kwa Kiswahili. Telo ikao, telo ok mi ng'ato. Hebu mnitranslatie hiyo kitu in English ama kwa Kiswahili. And that is why Raila reigns to date. Eh? Raila is clever. Raila alisema, I'm sitting on this seat until I die. I like his mindset. Hakuna kutoroka. Hapo tunakanyagana tukiendanga, kwani ni kesho.
Kumbuka maneno nakwambiaka.
Guys, hiyo sitasema. Analyzer atachukua weke. Nyako said this. Hiyo sisemi, mjijazie wenyewe, hainihusu. Nini? You can buy views on Kenyan TikTok. Unaweza nunua wachungaji. Unaweza nunua Wahindi, Wakorino. Puja. TikTok has really made TikTok sound bullshit. We don't know what is real and what is not real. You can buy anything. You can buy anything on Kenyan TikTok. You can buy gifters. Wako na hiyo option. Wako na option za kila kitu on Kenyan TikTok. Or not on Kenyan TikTok. On TikTok as TikTok. You can buy views. Mi waliniletea hizo vitu. Ati 1000 views, sijui unalipa pesa ngapi. I was like, what the fuck? Mimi ninunue 1000 views alafu watanikomentia ama wataniangalia tu? Kila views iko na bei yake. Watu wanataka views. You can buy views. And views does not define you. The content will define you. If you want a huge crowd, what you present will define you. So mimi afadhali nikuwe na 300 views and the quality of the content is stable, you know? Mimi siwezi nunua views. TikTok walinileteanga hiyo option, nilisema we, I don't know. And it is not that expensive, so it's affordable. Kununua views. It's affordable.
Buy them for my business. I buy for you viewers, for your business. Viewers ni wewe ndio unaweza buy kwa platform yako. There is an option on how you can buy viewers. TikTok gives you an option. You want 500, 1000, 2000, 3000. It will depend with your pocket how many viewers you have, you want for that session. Mimi sijawahi nunua viewers na sitawahi nunua viewers because I don't think if I need that shit. Mimi niko tu sawa. Kama unatafuta kazi.
Herbal Essences Kamille für deinen Sommerduft und glänzendes Haar.
Baraka Household. Ukiona mahali wanatangaza mambo ya kuma, enda hapo utangaze biashara yako, utapata watu. Huko watu huja mpaka 20,000 views. And I think you have a good opportunity kutangaza your things there. Sawa? Hapa hatutangazi biashara. Enda huko mahali watu wanaanuliwa kuma takataka yote, utangaze biashara yako na huko. Ingia watu wawili. Juu dunia imejaa na maajabu. Ukiona hizo live za maajabu zimefunguliwa, kimbia huko ukatafute nini? Popularity na huko, sio hapa kwangu. Na kufanya nini? Na ya morning umeamka?
Yeah.
Hey, mi singelala. Mikael aliniharibia usingizi hivyo tu.
Ulishinda kulala? Nilimsikia.
Yeah.
Nishaoga.
Sijui aliniharibia usingizi sijui saa ngapi. I only slept for 1 hour I think, and that was it. Tuko watu 700 saa hii mapema.
Washaamka.
Kwani hamlali? That's a good number of people. Jana uliwakilisha. Yeah, that yesterday it was beautiful. Everybody who made sure that my crown remains well fitted, mimi ninasema asante. It was beautiful. Najua siku hizi mna compare how important somebody is na zile gift anapata. And being that I stopped gifting, I don't gift anymore. Everybody who gifted me. Hebu funga hii mlango juu ya Charlotte. Charlotte is sleeping. Ifinye mpaka ifanye tak. No, not yet. Leave it. If tunarudi kulala baada ya hapa. Congratulations Nyako. We, mi pesa zangu za birthday sikupati. Enda huko ukanuse mkundu ya Big Chieta. Akupatie what you want. Hapa kwangu nyoo. Umeshaza? Ushazalia Jolista? Ama Jolista bado anangoja nini? Mazingaombwe. You can never know when these people are saying the truth or are lying. It's difficult. Very difficult. By the way, guys, only 2 people sent me M-Pesa jana. I only got M-Pesa from 2 people. M-Pesa ya Uka, which was 45,000. And then there is a lady who wrote me a message here ati ametuma 32,000. And I don't have the name. Ebu, ananiandikia sahi. Who is this? Ah, ni Sindave. Hii ni 3,200. So, okay. So I'm lying. I got money from different people. Huyu ni Sindave.
Ni nini unakunywa?
Cha.
Chai gani hiyo? Happy Sunday.
Sijui ni gani.
Biema atatuambia ni watu wangapi walituma M-Pesa, but haikuwa watu wengi. It was a very, very few people. I sent half of the money.
Nikutengenezee chai?
Na. Mimi sikunywangi chai asubuhi. I only take coffee in the morning. Umelala? Are you sure? Mimi hivyo vile Mikael alikuja, mama nisongee nataka kulala.
Niliamka venye uliamka.
Hivyo ndivyo usingizi ilienda. I tried sleeping. Nikasema wacha tu niamke.
Kuna bird ilikuwa inatupatia story huko. Ndege.
Nani? And then bedroom yangu, the birds wake me up. Alafu najua nikifungua dirisha it's even louder, so huwezi lala.
So
Alafu kuna kazini yangu amenipigia ati anataka kunijulia hali. Nimekata hiyo simu asubuhi na mapema. Enzi za kutumika zimeisha. Kila mtu afanye mambo yake. Waliona lions na vile mi wanga mkarimu. Nimuulize uko na shida gani? Eh? Nijikute. If my siblings could not appreciate me after what I did to them, sasa mtu wa nje je? Nao ndio walikuwa wanakula zile kondoo nilikuwa na chinja nikienda Kenya. Nijikute. Yani nimeamka when it's too late, when TikTok imeisha. I wish ningeamka mapema kwa hiyo usingizi, but anyway.
it's okay.
Hivyo ndio God alipanga. Felix Bob anasema nikubaie breko. Enda uorder na kuja kulipa. Just go to the restaurant and order. Na upeane jina yangu kwa hiyo receipt. I will pay. Sawa. Usikufe hapa na njaa. Don't worry, I will pay for that bill. Angalia, mtu anaandika saidia your relatives, pesa huisha. Zilishaisha. Sasa sijui ni pesa gani unaongelelea tena. Kuna mtu ameandika hapa, Nyako, aki help, I have breast problem, I need to have surgery, please kindly help. I wish ningekuwa na nini na bank, ningevunja nikupatie nikusaidie. Ubaya nilisota, mi nilisota. And it is good that I recognize that nimesota. And Kanairo, Kanairo, good morning. Kanairo, habari yako? Thank you for the lion. Uliwakilisha. Thank you so much. Oite is Ruetag. Yeah, today is Ruetag. Being that I don't drink alcohol na nilikunywa kidogo, I took some wine. Na hizi wine huwa zinakuja na side effect. It's either umwe na kichwa ama wine tu, kuna vile huwa zina nilifanya mtu. Ile nilikunywa ni ya kupoteza usingizi. Na hivyo ndivyo usingizi kalas. Yes, Mama Africa, ongeza volume. The only money we are sharing ni pesa ya M-Pesa. Hiyo tu. That is the money I'm sharing. Yeah, and from now henceforth, sisi sote tumesota, tupendane tu na tupige story, si ndio? There is nothing much left oh. Tusikie vile kuma za watu zinakuwa unveiled na maisha iendelee. Sijui tunangoja ya nani this time. Tunangoja kuma ya nani this time? Niliacha kama tuko kwa kuma ya Liz. Ya nani tena inatolewa? In the next coming episode. Very disgusting. Na mnacheka. Ti.
It's crazy.
Tushangilie Kenya, maisha yetu tukufu, Kenya tunayoipenda daima, Kenya yetu tunayoipenda daima. Twajivunia Kenya, ti, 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 Kenya tunayoipenda daima, Kenya yetu tunayoipenda daima. Tushangilie Kenya. Those were the days when Kenya was Kenya.
Yeah.
Eh?
When true love will exist.
Hey, mnakumbuka hizo enzi? Enzi za maziwa ya Nyayo. Eh? Those were the days.
Tuishangilie Kenya, taifa letu tukufu, Kenya tunayoipenda, Kenya nchi tunayoipenda. Twajivunia sana tukijiita nchi yenye
Wa Kenya, baraka
Kenya nchi yenye baraka.
Daima. There is this Burundian lady who supported me so much last night that I have to recognize. Out of everybody I saw, I think she's the only outsider that came up on my event. Anaitwa No One Is Above Blocking.
One is above.
She kept her promise na aliwakilisha, and I must mention her. Thank you so much. Thank you so much on Kenyan TikTok. We need foreigners in Kenyan TikTok, but we need humble ones. Wale wanatuheshimu, wale wanaheshimu our heritage, our culture, and we are welcoming everybody on Kenyan TikTok. Lakini lazima tukue pia na boundaries. Unajua ukiingia kwa bedroom ya mtu na wewe ni mgeni, kuna zile vitu hauruhusiwi kufanya kama mgeni. Sawa? So I recognize the presence of that lady on my platform yesterday. Thank you so much. Be blessed. Don't forget Lady J. Guys, I'm not thanking gifters because if I start, nitawacha wengine out and it will not be okay. Sawa, I will not mention gifters. Walikuwa wengi. They were many. If I start mentioning now, it means I will leave some names out and it will not be okay.
Tumekomboa Kenya, taifa letu tukufu, tumebadili mwendo, tutalinda katiba mpya. Anayependa Kenya ni yule mwenye kutenda haki kwa watu wote,
Daima.
kutenda haki.
You might end up losing them because we have experts. Kuna watu wanaenda hapa kwa waganga, wanapaa usiku, wanapaa kwa ma inbox za gifters usiku na uchawi. Ukiamka asubuhi, gifter amekupigia kwa heri. So sometimes it is even just better to keep quiet about who gifted what, when and how. Yeah. On Kenyan TikTok kuna uchawi kama hamjui. Kuna watu wanapaa usiku kwa hii platform wakitafuta gifters. Thank you very much. Kwani ni kesho? So let me praise my country. Hatutaiacha daima. Daima.
Kipenzi chetu, nchi yenye upendo.
Princess. Kitu huwa ina separate sisi wa Kenya when it comes to somebody being gifted more than the other. That is when we stop to be Kenyans. Mkiona mtu anapata gift kushinda mwingine, that is when you stop being Kenyans. Anyway, we are Kenyans forever. Until death do us part. Flozin Joguna, Dankeschön. Good morning, guten Morgen. Hebu sasa mpande hapa juu mnipigie story, the things going on on Kenyan TikTok.
Mtu apande hapa juu ani update. Mimi jana nilienda job, I was busy yesterday. Niliingia kwa hii platform hiyo time nilitoka job around saa 9. Niliwork mpaka Saturday jana, so I didn't have much time to join TikTok. So naomba mtu apande hapa anipatie updates za what is going. The last story I left trending ilikuwa ya Collins. Kuma ya bibi ya Collins ilivujwa mtandaoni. Yeah, that is the last story I nini? I left trending. So mtu apande hapa ni update what's going on. Na nimeona mama mwingine, sijui ni mama ama ni msichana. You cannot differentiate if this person is a woman or is a girl, 'cause let me just keep quiet, 'cause if I talk kitawaka. Hawa ni akina nani wako hapa juu? Who are this? Milka Wakamukunji, Skola Skola, Mr. Otis. What do you want from my guest? Unataka nini kwa guest yangu? Watu wameniibia nyota ya kutosha. Hapa sipandishi watu wa kuiba nyota tena. Watu wa Google wanaweza kunipigia story. What happened? We do not want people who come to steal what is remaining. 90% of nyota is gone. Tumebaki na 10% na tunalinda hiyo 10%. So if we do not know you, toka kwa guest. Ninapandisha tu watu ninawajua. Ni bless na kiatu moja. Enda pale Gikomba uokote kwa nini? Kwa sewage. Huwa kuna zingine zinaanguka when they are transporting nini? When they are transporting mtumba. Kuna zile huwa zinaanguka kwa barabara. Enda uchukue hizo. Ni kiatu moja unataka. I'm very sure utaokota kwa barabara. Pale Gikomba huwa zinaanguka mingi. Mnacheka nini?
Entdecke den
Ati huwa zifanani. Roho mbaya kama ya watu wa kwenu. Niko na roho chafu kama ya watu wa kwenu. Who are you to come and police my morals? Ati ni mco-host. Ameachwa na nani? Kigen, Kigen, habari yako? Kigen, Favored Eve, thank you for subscribing. Kigen, hebu nitumie lion yangu. You've been gone for a while. Imagine bado ninakukumbuka. Ati Nyako sema two term, one term. Train imemwacha. Train imewacha nani? Hebu ni mzoom. Hebu ni zoom. I want to say something, but before I say it, let me zoom. Anaitwa Koku. Boss Koku, something like that. Boss Koku. Uko na mdomo ya kunyonya kama mboro yako. Hebu tusikie anasema nini? Anasema nini?
Nilikuwa namwambia anafurahi, wow. Hata kuna mtu akunikumbusha. Naomba nimeona, maana ukigoogle mtu unaona kila kitu. Na nyumba anaikaa, amehamia lini. Hiyo ndio ubaya wa Sweden. We.
Huu ni mtu amewachwa ama mko na wazimu zenu? Amewachwa na nani? Where?
Na madudu. Madudu za nini tena? Unajua kesho naamka saa 10. Mpaka najihurumia. Niendelee na nyimbo yule mzee wa boti alimuacha. Mimi sita comment kwa huyo mzee wa boti, but nita comment siku moja.
Bendera ni uthabiti wangu, nyeusi ya wananchi na
Si aliuliwa? You don't know where.
Nishamsikia.
Alioa mzungu, alikuwa anaishi Italy, akawacha everything in Italy, anaenda kuvae na akapewa. Aliuliwa. Kenyan politics, msiniweke kwa hizo maujinga. I'm not that greedy.
Kuna za wenyewe.
Yeah, he was assassinated. Ati sasa mimi kama Nyako nitoke tu hapa Germany nirudi mashambani pale Bondo,
Mbona?
Kwa sababu
watu wanipatie kiti. Imagine wananimaliza.
ati community wamesema.
Because they consider you as outsider. Once you live abroad, you've lived abroad, and then you go back home, the community will always consider you as outsider. Na kuna vile outsider anaweza kuja akachukua top layer ya wale watu wanakaa kwa ground. Haiwezi. Watapita na wewe.
Of course.
Watapita na wewe. Because they will not like your policies zile unaleta kutoka nje.
Oh, yeah.
Hawatapenda. So mimi na Kenyan politics ninaomba mniache.
But not enough.
Yeah.
Never.
Tutaendelea
Najipenda. Nataka kuishi miaka mingi.
Hii train yangu ni ya
I hope nimejibu huyo mtu anasema women rep.
Jioni.
natoka hapa 3, si ndio? Ni usiku.
Hawa ni akina nani kwa guest yangu?
Natoka around kwa 8 hapo.
Mnataka nini hapa kwa guest yangu guys?
You know you have been ticket. I think around
Mimi sina msaada.
Train ya 8.
You love my glasses. Glasses zangu ni za kulala.
Natoka hapa around 6.
Hizi ni za kulala.
Yeah.
Kuna zile za kulala, kuna za kutembea, kuna za content.
Leo train yako ni saa
4:30 yangu ya mapema.
Yeah. I wanted to say something.
leo ni Sunday.
Wacha tukae online. Unaona Morara Kebaso. Who is Morara Kebaso?
Morara Kebaso was that ile wakati wa Gen Z.
Ah, I remember.
Yule business young,
Aliwacha politics.
si aliona tu mwe.
Politics ya Kenya si mchezo. You must be dirty to be.
Ati yeye ndiye anataka kuweka Kenya ati hii haikufanywa, hii pesa ilitumwa, hawakumaliza, ati yeye ndio Mr. anajua all. Kama angepiga bao tano saa hii si ndio?
Angekuwa dead. Yeah. Kenyan politics iko hivyo. And you must
Vile wewe uko mtu true, alafu ingeke.
Kenyan politics, you must be dirty.
Yes.
You must have dirty hands to be in Kenyan politics. Hawezi kuwa msafi. You must be a thief, you must be a thug, you must be everything that is dark.
Yeah.
Then you will survive. Lakini unataka kukuwa Mr. Clean Clean.
Eti.
Wewe ndio unasema kwa nini mmeiba hapa?
Eti.
Kwa nini? You must smile with these people and be among them. 90% of politicians hawaoni mbinguni.
Tell them.
90% of Kenyan politicians.
Na ndio nilimwambia watu.
Na wanaraukanga kwa waganga au ndio wanapakwa inchi asubuhi na mapema kama hamjuangi. Those people are evil. Hey, I don't want to be a politician. Hebu tubaki hapa kwa social media, tufanye maujinga zetu na tunalala. Mambo ya politics wachieni watu wa politics. Na wana sacrifice watu, wanakunywa damu. They do very bad things, these politicians.
Wanasungusa Kenya usiku.
Yeah.
Wanaweka bendera ya Kenya, map ya Kenya wanasungusa na black.
And some of them watu lazima wakufe ndio wabaki kwa hizo seats. Kenyan politics is very dirty, guys. Msione tu vitu hivyo.
Unakuanga mali though. Mimi ni mali. Human sacrifice, yes. That is Kenyan politics for you. Hainihusu. I don't want to name names. Mimi ninachungulia kwa dirisha when that time comes. Siasa ya Kenya ni ngumu na ni chafu. It's very dirty.
Yeah. Kenya is the best description ya politics is a dirty game.
Kwanza ya Kenya.
Yeah.
Ya Kenya unaweza amka kesho wewe ni maiti. Unaona vile walifanya nani? Huyu alikatwa mpaka fingerprint.
Si alikuwa anajifanya mjuaji.
You cannot steal that thing.
Alikuwa anaitwa na Musando.
Ameenda interview, anajifanya kama msomi.
Musando aliuliwa mpaka na nini?
Yeye ndiye ako na
Na side chick.
Yeye ndiye ako na lobbyist.
Nyi watu tupende Mungu, tuachane na mambo ya pesa. Pesa, if you get it, it's okay. If you don't get money, it is okay. Ay, mimi guys, tujipende.
Alikuwa Mjaluo Mluya. Mjaluo Mluya.
Anakula wife na anakula side chick.
Eh.
Aki katoto kadogo.
Unajua yule katoto aliuliwa tu for cover up.
It was very sad.
Juu katoto angefanya fingerprints zichukuliwe.
Na ona watu walimtumia bado wako kwa kiti.
Yeah.
And they move on so fast.
Na kuna msichana alikuja Germany hapa wakati ya hiyo nini. Akasema alikuwa side chick ya Msanda, alikuwa anatafutiwa. Akapewa refuge.
Really?
Yeah, mpaka saa hii ako Germany. Hata saa hii anafanya hospital.
Si hata ule alikimbia. Ule alikuwa anafanya na nani? Ule alikufa juzi. Kuna huu mtu alikufa juzi, huu Mluya. Huu Mluya sura mbaya, alikuwa anaitwaje? Huu Mluya alikuwa na conduct elections, watu hawakuwa wanampenda. Huu Mluya alikuwa anaibwa, analipwa alafu Chebukati.
Nani Chebukati? Chebukati. Chebukati.
Chebukati si alikuwa analipwa alafu ana announce mtu hajawin.
Chebukati yeye ni kama ile iliyoshika chap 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 chap.
Aki Kenyan politics. Si partner wake alitoroka, karibu achinjwe. Ule alienda US, alikuwa anaitwaje?
Yule walikuwa wanafanya, si yeye alikuwa anafanya, alikuwa anasema ukweli.
Huyu alitoroka.
Yule
Alikuwa anaitwaje ule mama?
hata hao watu wataandika jina yake hapo.
Akombe. Alikuwa anaitwa.
Akombe ya Akombe. Akombe alikombe.
So we are waiting for the next. Unajua, as we are talking, Ruto ashajivote, wameshaweka voting ballots na zimefungwa kifuli.
Na wasisahau.
Ruto anangoja tu siku ya kukaa wao naye watasema one term. One term na Wasomali washa vote. You know that is what he's doing. Sahi.
Na wasisahau hapo Orengo anatafutwa.
Sahi wana generate IDs huko Somali. Na nyinyi mko hapo ati one term, one term. Angalia. Mi mambo ya Kenyan politics sitaki kuongea. It is
Na hata ukifanya tu kitu tu na pesa yako wanasema ni yao.
na pesa yako unatoa wapi? Wanatoa wapi? Hawa politicians wanaingia kwa ofisi after one year, mtu amenunua nyumba, mtu ako na Range Rover 20. Hiyo pesa inatoka wapi kama sio kuiba? Tell us a different story, bwana.
Me one day I will be president.
And angalia the way Kenyans are. Nimesikia Kenyan hospitals watu wanakufa. People are dying literally because they are not functioning.
Yeah.
Pesa yenye inafaa kuenda kwa hospitali, politicians are stealing.
The doctors are being underpaid.
Doctors si wana demonstrate kila siku Kenya.
Now imagine the level what they are valued outside. And Dawa pia ikiingia, dawa ikiingia wanaenda kuuza nje backdoor.
Benny, good morning. It is sad. Kenya is a beautiful country lakini imeharibiwa na corruption.
Yeah, si watu wa
Corruption is our deathbed. Hiyo ndio imeharibu Kenya yetu. Kuja utuokoe Nyako. We, Yesu ndiye atawaokoa. Kama Yesu ndiye alishindwa. Hiyo nini? Nashaifanya. Kufanya nini? Nilikuwa nataka kubuyia Sara ticket lakini lazima nimpick saa 5
Saa 5 ya saa hii.
ya usiku. No, impossible because I'll be sleeping. Kesho naamka saa 10 asubuhi.
Bukia kesho.
So nitampigia simu tu book tu ya mchana 'cause we
Yeye ndio alikuwa anataka ya usiku.
yeah, nilikuwa nataka kutravel usiku. It's not good gunstig for me. Imagine kuenda kupick mtu saa 5 na unamka saa 10. Get nicht.
Ah, kesho ni Monday by the way.
Insurance ya SHA haifanyi. What is SHA?
SHA ni kama
Ile Ruto aliintroduce.
Ni kama NHIF. Ile wali change akatoa NHIF akaweka SHA.
Lakini mimi siwezi tetea Mkenya. Kama Mkenya anaweza value a foreigner more than their mother. Ah, mimi Ruto awafagie tu. Mimi hainihusu. Kutetea Mkenya si ni ngumu?
Ni ngumu sana.
Eh.
Watakugeukia. Ni mageugeu. Wakenya ni mageugeu.
Mkenya, yani Nigerian can enter Kenya na take over Kenya. But do you know that?
Si hata saa hii hivyo ndio wanafanya Kenya saa hii.
Yani we are easy to buy. Mkenya is easy to convince. Kuwatetea ni ngumu.
Na utapenda wanapenda kununua kwa duka ya Nigeria na ya Mkenya mwenzake anunui.
Aendi.
Shi. Na
Yani the way foreigners are taking over our country and we have allowed it. We have allowed it. Na hamtaki Ruto. Hamtaki Ruto, mnataka foreigners. Hata mimi wacha nikae in a foreign country ni enjoy the good things that come with it.
Wazoee tu hiyo Ruto yao.
Itabidi tu. The way you guys are entertaining foreigners in Kenya is you should wake up and love yourselves. Hamjipendi. Hamjipendi kabisa.
Lakini foreigners pia wanatumia nini? Ni wajanja hao ma foreigners.
Kuna mtu ameandika hapa in capital letters, ni make sure nimesoma, ati uko na wageni, si uache kuingia live, deal with wageni kwanza. Hiyo ndio kusema nini sasa?
Anaitwa nani? Nisikupate unanifollow.
Ni sudo.
Ah, okay.
Ni sudo. But where we are going wrong is we have lost our identity. That is the problem. We have lost our identity as Kenyans, and it is very hard to kutetea Mkenya, kusema tu ukweli, cause we ni ngumu. Nilikuwa kwa ground and I know what's going on. Pale ni Kenya, Kilimani, kuna China Street imeandikwa in Hong Hong Hing. Nini? Signboards ziko in Chinese.
Yeah. Oh, no,
Buildings zimeandikwa China.
they expect us to read.
Na ukitoka hapo unaingia street ya Igbo. Igbo, unaingia Obasanjo Street, unaingia Blessing Street, na uko Kilimani, uko upper class estate in Kenya. Mpaka unashindwa uko wapi. Ukiingia kwa gari hizi Uber cheap cheap inakwambia hung hing hong. Hing hing hing. Unashindwa ai, Kenya, unashindwa kama uko Kenya ama uko China.
Sigari is made in China. Na
And you know what? They are okay with it. Hawana problem na hiyo ujinga yote.
Ukiweka map sasa.
Kuwatetea ni ngumu. Mkuje mniambie ati one term. Hainihusu. Na Wasomali, Somalians are buying properties in Kenya.
Tunaona hata yule nani aliona tu yeye pia asiwezi kufia hao watu.
By the way, in the next 10, 20 years, Kenya will be sold to foreigners.
Unakumbuka yule kijana alikuwa anaitwa Uhuru? Yule alikuwa na anavaa suti wakati wa Gen Z, alikimbizwa na mapolisi.
Nani?
Alikuwa anaitwa Oure, something like that. Alikuwa na afro.
Simjui mimi.
Unamjua. Alikuwa anavaa suit kila mahali hata akiojiwa na nani.
Hebu leta hiyo boke. Hiyo boke mlitengeneza. Nichekeshe hao watu 900. Hebu mkuwe tayari kucheka.
Alitengeneza sasa ameenda wapi?
Hebu kuweni tayari kucheka. Aya, ati unasema ka Samuel.
Ka Samuel, unajua aliwachana na hizo vitu. Amenyamaza ti. Sometimes you have to run for your life. Watap kama wanaenda wanataka kuona gate.
Hebu mtaptap. Muone gift. Charlotte alikuwa anataka kuniwekea jana kwa screen, nikamwambia nijikute nikipresent kitu kama hii online. Na ndio gifters watoroke, waone nimeshafika. Wacheni muone hiyo gift Charlotte aliniletea. Nilimwambia nijikute na represent kitu kama hii online. Mimi mtu mtru. Wacha ilete, mshtuke. Yaani gifters wangetoroka. Ningebaki na money gun. Wacha ilete muione. Kuja uonyeshe. Anacheka. She's even scared to show it.
Si ni style ya Wakenya. Si ndio style yao. Nani alikuwa akifanya birthday? Wala kuja hivi.
Tuko Kenya. Hatuko Jamani. Tuko Kenya.
Tuko kwa Anabenda.
Ala. Anabenda anatoka.
Unani kitu jana nilikuwa nataka uniletea jana kwa
Alikuwa anapenda na nani?
Mary Museo. Mary Museo kana. Mary Museo. Ah! Hii kitu sema ningepata money gun. Ah, niliambia Charlotte, hii ni
Kenyan TikTok. Kenyan TikTok.
Ati wow! Guys, this is not real money. Hii kitu singenifukuzia gifters hawa. Hizi ni zile pesa unanunua Amazon. Hii kitu singefukuza gift.
Mwende wa Kenya.
Nilimwambia don't try to represent this thing for me. You know they think it's real money. Mtu anasema ni wrong. Yeah, they think it's real money.
You can buy this on Amazon. Hata zile madola mtu alikuwa anasema wow, hey Biema. Si ndio hizi bado ziko chini. Guys, hizi ni karatasi.
Celebration yani. Yeah, that is how people celebrate.
Niliambia Charlotte, hebu hiyo bouquet yako ikae huko kando sasa ujinga. Charlotte alijifanya. And the way Biema invested kurepresent kitu.
It's beautiful. Mm. Yeah.
It's beautiful, but this thing people use to fool others, you know?
Yeah.
Yeah, which is not good.
Which is not good. Hii kitu ninge represent jana, ningepata money gun tu. Watu wangesema si Nyako sahi ako sawa, hiyo pesa yote. Anyway, thank you so much for the bouquet. I will keep it. Maybe it will bring real money. You never know.
Ah? Hiyo bouquet ndio inaleta hizo mbugili.
Yani hatujalala. We are enjoying.
We are enjoying, we are still celebrating the birthday kid.
Sulete hiyo keki tumalize.
The birthday kid.
Imebaki tu ile keki mbaya mbaya.
The birthday kid.
Iko sawa. Yeah, it's nice for celebration, but it is not good for the pocket. When you are aiming at getting something, hauwezi pata.
Yeah.
Mtu anaweza sema, umeona hiyo pesa yote.
Wacha wacha nikunje hii yangu.
So niliambia Charlotte, we are not presenting this on my
Zinakaa real. Zinakaa real.
Yeah.
birthday. Yeah, it looks real.
Hata Nina alifanya hivi. Alihakikisha ameshika hivi.
Rarua hizo pesa tuone. Guys, these are not money hawa. It is even bigger than the normal euro. Hebu nione kama naweza.
Sasa hawajuangi nini?
It is bigger than the normal euro.
Hizo vitu wanaona kwa nini? Iko wapi nini?
Nani anafungua mlango? Dhoodwa gi landlord no be dhot adier. En dhot misaya sana. It is bigger than the normal money.
Noa bande.
Ni kubwa.
To koro sani be yore be shida.
It's not money, guys. Ni karatasi.
Iko wapi nini yako?
Nini?
Zile ulitoa.
Si zilikuwa hapo chini na and I think zimeisha.
I think uliziweka kwa yeah.
Za Kenya uangaril. Za Kenya uangaril na ni useless money.
Yes.
1000 is 1 shilling euro. That's nothing. Hata upange ngapi, that is equals to nothing.
Sasa vile ulifanyiwa na real money, wanadhani tunaweza leta hapa real money sasa. Hata kama uko na the whole world. Hapo tulipita.
Hauwezi. You cannot bring real money online.
We cannot. Alafu muanze tena. Yay. Kaa tu hapo.
We cannot bring real money anyway.
No, no, we don't do that now.
Guys, haiwezi.
Ah, na tu kuiziosha. Wacha nimpatie nini.
Nilete hizo fake. Hizo fake. Hizo fake hakuna kitu unaweza fanya nayo.
Sasa nikupatie kitu gani?
Who sent that crap, Nyako?
Patie sahani.
No, it was just for entertainment. Nini?
Nataka kitu ya kukupatia ya
Keki.
What are you looking for?
Chukua tu sahani hapa.
Plate.
Sahani. Hebu nione kama naweza.
Just for you. Hata chukua hiyo
Hakuna nini?
For you.
Nyinyi hamtaki keki? You don't want? Wacha nikule basi.
Kata, kata alafu ni
Nipatie fork.
Tuko on diet.
Ati mtu kaandaya. Nipatie kitu ya kuscoop keki hapa. You will find. Ukiangalia vizuri utapata.
ya kufanya nini keki?
Kuscoop.
Yeah, Charlotte, tuko on diet.
Mm?
Sisi hatukuli.
Fork nina?
Guys, birthday cake
Bado tunaendelea.
yenye ilibaki jana. Happy birthday to me. Happy birthday to me. Hii ni Schwarzwälder. Schwarzwälder in English ni?
Black Forest.
The Black Forest, richtig.
Hii ndio ilikuwa tamu ile. Ile ulikuwa unapenda ni hii.
Wewe wacha kutumatuma Charlotte yawa. Charlotte nimekutuma.
Umenituma wapi?
Nimeambia Charlotte nitafute hii kitu na hajapata na nimeenda nikaitafuta mwenyewe. Sijatuma Charlotte.
Na akinituma inakuhusu. Wewe uko how many kilometers away from us? Kuja basi akutume.
Sijatuma Charlotte.
But we are in Europe.
Sijatuma Charlotte.
In Europe you can even send your real father. Baba, hebu nipatie hiyo kikombe.
Sijatuma Charlotte guys.
Tuma tuma. Comment section sometimes wako aki mnachokoza watu.
Aki sijatuma Charlotte guys. Msiende kusema Nyako anatesa Charlotte. Analyzer. Uliona vile anatumwa? Anaambiwa rudi huku. Geuka. Na Nina amekatua hapo. Anamchungulia. By the way, Nina aliniuliza what do you want for your birthday? Nilimwambia I want her head. Akate kichwa yake awache hapo.
Umekuwa nini? Eti unataka nini? Nataka kichwa chake. Yule
She asked me yesterday, nikupatie nini for birthday? Nimwambia kata kichwa uache hapo.
Yule king. Yule kwa Biblia sijui walimuuliza wanataka kichwa sijui ya nani.
Big difference na hizo keki zenu za Kenya. Keki za Kenya utest kama ugali.
Nena tumbo.
Mimi huwa zinanishinda kukula.
Unakula tu kijiko mbili tumbo ime.
Mnaona tofauti? Tofauti ya wa TikTok okonyowa, at least Kenyans know how Europe functions. They know how America functions. Yani we are one small world together. Mtu ameandika wa nimesema narudia. Hizi sio kama keki za Kenya, zina taste kama ugali, zinajaza tumbo. Nirudie. Amtakangi kuambiwa ukweli. Me, I don't sugarcoat. Keki inakaa kama ugali. Angalia. Na cream. Zile wanga ni nini? Cream wanga icing sugar.
Na iko kilo 20. Icing sugar iko kilo 20 juu.
Let me show you how in Europe the cake is caking. Mana ngoma timone tena. Guys, angalieni. Look. Compared to hizo mamilingoti zenu. Ichamo cake kang'ama bang'o kuon nade. Kwani niko kwako? Ni nyiewo na cake una complain vile nakula. Keki si ni ya kwangu.
Na yeye yake anakula aje?
Inahusu nini? Inahusu nini?
Atuambie vile anakula yake.
Show me how you are eating yours. Hiyo si keki. Hii ni wewe. Ati ni layers ya cream. Cream. Hii si keki. Hii ni cream. Hii ni cream. I thought cream ni ya hii juu, hii ya white.
Yeah.
Cream ni hii ya white.
Hii ndio cream.
Kwa sababu wamezoea zile cake, zile hizo ugali. Sasa ndio maana naona hiyo ni kama ni layer.
Yeah. Hii ni keki. Hii sio nini? Cream. This is cake, guys. Unaona vile inapilere? Watu wa kuuza keki Kenya huwa mnauza ugali.
So unaona hizi kama ile kuken, ile ilibaki ukatupa hapa. Unakumbuka? Sasa hizo vitu. Such things ndio wanaziita keki.
Ah.
Yeah. So unajua, you know what I mean? Yes, hizo sasa. Hizo ndio sasa zinakaa zimetengenezwa kama cakes Kenya. But huku hizo sio cakes.
Nipatie hapo serviette. Eh, awachna ni kikauri.
Eh.
Ng'eni wiya wiya. Wacha kutumatuma Charlotte. Nishasahau.
Charlotte apande ndege arudi kwake.
Eve, guten Morgen.
Asipunde punde, asipandwe pandwe.
Amtaki cake? To kar ok uduoke e fridge kok udware. Obro melt. Biema atamka nayo. Biema kula keki. Atamka nayo.
Birthday girl.
I'm in Europe but keki za Kenya are farm. Lin Mamhera. We bado uko na akili ya Kenya. Maybe you are hardly even 5 years in Europe. Maybe bado uko na mindset ya Kenya. Yani before you integrate into European culture, it's gonna take you time. So sisi tulisha integrate kitambo. Ujue sisi tuko 20 years plus in Europe. So kuna vile mimi na wewe there is a difference. Bado uko na akili ya Kikenya. You'll just get there, don't worry. The only thing I know Kenya has is good food. Hapo naye hatuwezi argue.
Na hata tuko na Mkenya mwingine.
Kenyan food is the best.
Hata tuko na Mkenya mwingine. She really makes good cake, but hazitaste kama za Kenya. Amechukua tu vile hawa wanapika.
Unajua hata ukiingia in a Kenyan supermarket, kuna hii aroma ya chakula huwezi compare na ya Europe. Kwa food, Kenya is number one. Good food. From tomato to sukuma wiki to what not to what not.
To nyama to what?
Kenya is number one. Hiyo naye siwezi wadanganya. Nao kama tunasema tu ukweli ya maneno. And if you leave Kenya and you come to Europe, you know the difference immediately. Mko na chakula. And that is our heritage. Hata hizo zinauzwa kwa street. Unajua they don't know what value hizo chakula ziko nazo. If you have lived in Europe, then you know the difference.
Kwa chakula hapo Kenya number one.
So
Africa number one kwa chakula.
kwa chakula Kenya inaongoza. We are good. Tuko tu sawa. Yeah, our soil is fertile. And you know what? What I don't like about Kenya, ukienda kwa five-star hotel. I used to live in Serena. I used to live in I've lived in Serena. I've lived in Ole Sereni. The quality of food, they are trying to be European. I don't know why they don't maintain the African food that we have and present it. Because that is why people travel on holiday. You want to eat something different. Hmm? Ati unakula, mimi zile chakula nilikuwa nakula Ole Sereni nilikuwa nasema hizi ni gani sasa?
Yeah, because they want to copy paste.
They are copying the Europeans
Yeah, and they don't know how to.
instead of wabaki tu organic.
Yeah.
Walete wapike nyukbel. Yani wakuwe tu traditional in these five-star hotels.
Tilapia.
Hapo naye wametuangusha. So me, that's why I eat in vibandas when I'm in Kenya.
I think wanaweka hivyo juu sasa wana nini foreigners. Sasa wanadhani tukipika hivi na wajui vile foreigners pia wanakuja huku
Kukula tu hizo chakula tamu, hizo chakula zetu tamu. Kuna Mjerumani mwingine aliniambia, you know, every week, every year I have to go to Kenya. Do you have no? Kenya has good food and they have good weather.
But five star hotel wameharibu.
Che.
Wameharibu kabisa. Sijui ukiuliza "I want tea," unauliza sijui tea ya kia ng'oa, tea with honey, keni tea with kia ng'ang'a, and I'm like, what the F, hizo ni gani? Nataka chai.
I like that. What a F. Ungekuwa kama ujana.
Sijui chai inaitwa sijui nani. Alafu kuna ingine wameintroduce kiani inatoa homa. Kuna chai ingine hapo ukienda kwa hizi five star hotels ati inatoa homa.
Wana copy paste. Unajua kama hapa wako na difference tea. Eh? Ya kama
Eh, dawa. Ati wanaita ati nikuletee dawa. And I'm like, what is dawa? I want tea.
Ati dawa.
And you know they think it's cool to ape the European lifestyle. They just don't know. They have lost it.
Like unajua wako na stress tea ile ya kutoa stress ya tumbo ya kama Sasa ati dawa.
Ati dawa.
Ulikuwa mgonjwa.
Guys, me I'd rather eat in a kibanda than eat in a five-star hotel in Kenya. They are selling crap. They are selling bullshit. When it comes to food, zero.
Nimamushe nani tu
Tumeamsha nani?
Tuanze ile tukusaidie tupeleke zile vitu kwa Kela.
Kwani mnaenda saa ngapi?
Jioni.
We still have time. Tutafanya sana.
Na si ulisema Uko na date na
Saa 8. Bwana cha nyaka go simu ok abi gone. Kok ogoyo be sawa. Ok adwa ginena ka ng'ama desperate.
Kama alisema nakupigia, ngoja akupigie.
So guys, mimi Kenya tuko na vitu nzuri. Corruption ndio imeharibu Kenya, but Kenya is beautiful. Mana
Maybe nani anapiga pasi.
Matogopa.
Ema twe. Twe.
Nyi watu mshakuela beste is traveling to come and piga for you pasi. That's so beautiful. You also did a good job.
Yeah.
Kunisafishia nyumba.
Mama yangu used to say wendo dhako ber.
Ne chalo to kibedie piny yawa.
Donge kom to en buda.
Ok ikaw kom ma green kae ma comfortable.
Kata ma donge comfort wabedo abeda.
Ok idwa bet.
Ma kaka ae nindo ka riere.
Kara bigo gi jogi mbaka. Kara bigo gi jogi mbaka. Kara bigo gi jogi mbaka.
Yes, Salote that. Salote sijui amefanya nini.
Ati sahi ameacha ule mtoto alikuwa anaitwaje? Charlotte ameacha ule mtoto alikuwa anaitwaje?
Mgani? Yule kamsha.
Ah.
Spicy.
Ameacha spicy.
Walisani tusi hawa watu ati sisi tunakulala. Hawa watu hapa.
Wanakutusi aje?
Si wameandika pale kwa ile video nilikuwa na kubeba totle ati tunakulala. They don't have respect.
Make breakfast for them. We are in Europe. Hapa tupiki chai kwa sufuria ati uko na wageni. Style up.
Already I'm taking my breakfast. Unangoja nikuje hapo nikuonyesha hii ndio breakfast yangu.
Hapa kila mtu unaamuka unachukua what you feel Like.
You eat what you feel like eating.
Hata kuku nimeshatoa kwa fridge nataka kuchemusha, unasema nini? Nikuonyeshe. Hapa kuna ati, "Hey, hiyo wacha, hiyo nitakula sijui siku gani. Hebu hii huku, kuleni hii." Hapana.
Akena many ng'at cha. Kena wera kode.
The last conversation ema bro determine what you should do. Kaka ne utieko.
Gi ng'a?
Kara ng'at mane midwa manyo.
Ah, magi donge jo TikTok. In ilose wi ang'o?
Aso.
Iweri kode. Guys, wacheni nifunge live, tutakutana in the afternoon. Tukiwa nje, tutaenda nje. I will go to show Charlotte the environment. Sio kukaa tu kwa nyumba hivi tiriririririri. We will go for a walk. Niwatembeze, wajue mali ninakaa. So we will meet in the afternoon, inshallah. Mungu akitujalia.
Wako wangapi hapo hawajalala?
Wamefika 1000.
Hawajalala hawa. Unajua walitoka hapa wakaenda kuzunguka zunguka kwa street.
Wamefika 1000.
Wengine wameenda kufungua live. Na tulitoka hapa saa 7.
Unajua mi siku hizi watu wakifika hata 1000 nashtuka. Juu I got used to 700 people. Hapo ndio mi hufikanga.
Hiyo ni kama wameshare kitu wao watu wanakuja kuja. Hakuna wengine ndio wamepata notification you are live. Ndio sasa wanakuja. Hata wenyewe bado wanatusaidia kusema.
Tulikuwa 1.3. Really? Usiangaliangi viewers, something funny. I don't look at my viewers.
No, you don't. Because you are not after that.
Yeah, huwa siangalii viewers.
Na kama ulitumia pesa upewe viewers, lazima uangalie niko na ngapi. Zisipokuwa wengi, unarudi kwa yule mtu. Viewers walikuwa tu kidogo, hebu nipatie pesa zako. Hey, yes. They are still helping you to celebrate your birthday. It was wonderful. I thank God. That is what we were praying for. Regardless, tap, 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 tap.
Jana usiku ukiona watu wanafika 6000 au ni watu wamekuja kutafuta udaku na kukufinyia mkundu usipate ile kitu ulifaa kupata. Imagine 6,000 people all of a sudden watching you. Wametoka wapi? Kama sio mazingaombwe.
Na wakati sasa ilianza sasa kunini, wakaanza kureduce sasa.
There are people who have 200 views na gift inaongea.
Yeah.
Gifting is talking. Na ukiona watu wanajoin ni level, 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 level. So guys, me I don't put my energy on viewing. It is viewing is quantity. Let's talk about quality of the life. Quality ni muhimu.
Sana. Sana, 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 sana.
Kamau will come back. Our Kamau. Imagine alifinywa. TikTok ilimfinya.
Kamau lazima asome.
Kamau does not know how to conduct himself on TikTok, which is a big problem. Asipochunga akaunti yake itabebwa.
Kwani yeye aendagi live?
Aendangi live.
Aso ndio maana alikuwa
He's a YouTuber or something.
Ndio maana alikuwa anaweka nini kwa kifua, simu kwa kifua.
Sijui alifanya hiyo simu yake aje. He's a YouTuber.
Kama si nilicheka yangu yote. Kamau is so funny.
Aliku nice. He was funny though, yeah.
Yeah, very funny.
We can be very good friends with him.
He's a comedy, a free soul and ako tu.
He's a free soul. He's a free soul. Jana nilicheka walai. Yeah, atarudi. Akaunti yake ikirudi nitamuinvite tena.
Please.
We are not yet done with him. Hatujamalizana.
Na nani hakukuja? Andy.
Kenyan Andy hakukuja.
Na alikuwa live.
Alikuwa live? Ah, okay.
Alifungua live yake tu.
So it's only two people who honored my invitation.
Invitation.
Okay. Hi.
Watanianalyze leo like I care.
Kwa nini sasa? Sikuanalyze ni lazima.
Like I care. Kwanza hapo mali ninasema no foreigner is coming to overtake Kenyan TikTok. Hapo ndio mgonge vizuri, hainihusu.
Iko kwa blogger tayari. Niliona tu hata kabla umalize.
Hainihusu. Nishasema. Mtadu.
Kwenda kwenda kwenda.
Kila kuku itembee kwao, msitulete hapa.
Okay. Kuna wakati ile walikuwa wanakusukuma kwa politics. Hey. Nakumbuka those days. Wakenya wanaweza kukusukuma tu kwa kitu zingine ambaye Na very good.
My speech was good.
And hao watu wanakusukuma ndio tena ndio watakukujia.
Nandi alini gift jana. Uliona?
Yeah.
Wow, Nandi, thank you.
Your daughter.
Alini gift.
Nandi, your daughter.
It was good. Yeah, it was.
Yeah.
It was beautiful. It was, hiyo ni ilikuwa honest gifting, you know. Hakuna chuki. Wachana na zile gift nilikuwa napewa, alafu watu wanaenda kutafuta kuma yangu. Yeah. It was different. Kula kidogo na ukuwe na peace.
Na peace.
Ukikula mingi utararuka msamba. Queen Mom, Queen Mom, good morning. Queen Mom, habari yako? Hebu panda hapa juu, sonko wetu.
She has a good heart. Hata yeye huyu Queen Ma.
Thank you. Thank you, Queen Mom. Queen Mom ni mjaluo kamili. She keeps her promise.
Most of Wajaluo wanakuwa
I like the way you connected hakuna foreigners na your birthday. No, no, no. Guys, I'm not against foreigners either. We are all foreigners in this world. So, I'm not against foreigners, guys. Kuna msichana Mburundi alinigift sana na yeye sio Mkenya. Yeah, but there is just ile border haifai kukanyagwa with foreigners, you know. Hiyo tu ndio nili point out. Yeah, there is a border that cannot be crossed by foreigners on Kenyan TikTok.
yeah. Wanaingia mpaka kwa bedroom.
Hata waende wapi warudi. Hakuna, yani there is a mark. Kuna mahali hawawezi fika. Whether you Kithni or you Ndekni. Kuna mahali hauwezi fika as a foreigner on Kenyan TikTok. I'm telling you for free. Sasa chukueni hiyo mkaanalyze. Hainihusu. Nishasema. Vile tu Madam Maimuna alisema Wakenya wakae kwao. And I am repeating, Wakenya kaeni kwenu. Kila kuku itawale kwa mlango yao. Thank you. Hata juzi nimeona watu wa Mombasa wana complain. I don't know what happened. There was a clip here on TikTok. Hope you got my flowers. Ulituma flowers?
Hata nani Ndago alikutumia flowers hapo niliona.
Nani?
Yule nani? Ndago alikutumia gifts hapo.
Ndegwa.
Ndago alikutumia flowers.
Who is Ndago?
Yule ulimsaidia kupata nyumba. I was so happy.
Olago.
Oh, Olago.
Olago.
I was so happy at least amekuja.
Queen Mama ametuma nini? Manigan na Katoroka. I received everything, guys. I am grateful. So we are leaving the podium for other Other events, watu wako na birthday, watu wako na all that, wachukue podium. Good morning, guten Morgen. Unajua vibe ya TikTok kuna vile ime nini in me, kuna vile imerudi chini kabisa. Sikuanga hivi.
Si Kenyan TikTok ndio wameharibu.
Sikuanga hivi. I used to be very energetic on this platform.
TikTokers. Si
What happened? I don't know.
Kenya TikTokers ndio wameharibu.
Eve, Eve na lion yake.
If that one was good.
I was so shocked. Sio Kenya ya chai mingi ndio imeharibu TikTok. Hata hizo chai zitapoa tu, guys.
Na si hao ndio wana entertain hizo Chinese.
Yeah. Hata hizo chai zitapoa tu. I love TikTok. TikTok is seasonal. Inapatianga mtu limelight and then it dies down, then next.
And that is TikTok.
That is the good thing about TikTok. You cannot glow forever. There will always be someone new, which is good. Rotich, thank you. Bado una Let me pinch myself. Naka kama Gen Z. Hebu watu wa Google pandeni hapa tupige story.
Kuzeeka ni mbinguni.
Mi sina plan leo. Plan yangu ni kupumzika tu.
Yeah.
Na unaona vile weather inakaa vile inataka. It looks like winter.
Imagine.
Weather inakaa winter, guys. It looks winter.
Na tuko August.
Na tuko August. Na sioni ikichange.
It's funny.
Mi sioni ikichange.
And that is when you can know there is God.
You are beautiful. Thank you.
Nature. Nature.
Mimi hata Mungu alijua nimesota. Akaleta hii weather. Unajua hii weather, even if you want to make holiday, unajiuliza unaenda wapi?
Kama wale sahi wale walisema book nini nini wamekasirika.
The weather in Europe
But most likely in Germany, because when you go to other parts of Europe, yeah, Spain, Norway,
yuko tu sawa. Okay. Summer imeisha. Summer is still on mpaka end August.
still on.
Mpaka end of August. And that is summer. Sijui kama mnaweza ona. Hebu toa hii fan uweke ile side nyingine. Hebu oneni hiyo ni summer. Mnaweza ona? It is that grey. Hiyo ndio summer. Yaani inakaa kama winter. It looks like that. Frau Dinge, hi.
Ah, Frau Ding.
Unamkumbuka? When we started TikTok, when TikTok was TikTok. Dirisha ya Germany inakaa kama mlango. Zinakaanga kama mlango. But this house is American. It's not German. Hata mamilango. Even the nini, the spacing is not German.
The spacing.
Kuna vile Wajerumani wanakatanga vitu zao. Barabara ni ndogo. Germany is a place ukiwa na extra large car you will have a problem.
Wako mingi.
Parking, kila kitu ya Wajerumani wanga
Na ndio maana ukienda kwa driving school
small.
you take years there because you learn hiyo small, usipo learn vizuri ndio utashinda ukigonga magari za watu.
Everything in Germany, guys, wanga ndogo. Everything. They don't do extra things like Americans.
No, they don't believe in that.
Americans, they go big, big, everything big, big, big. But I think inawasaidia na hii ekonomi yao. Hadi mrija. Ukipata mrija ya Black American unatoka mbio.
Ni big big.
Black American anaweza kukuweka vitu utoke mbio.
They are not my cup of tea, Owada. Nilikutana na mwingine Nairobi. I was young. And then I came to Germany. Alafu kumbe nilimpatia email. Tukikutana nilimwambia naitwa Maureen.
Ukasahau.
Kumbe huyu Muamerika alikuwa serious.
Na wewe ukasahau unaitwa.
Alikuwa anataka kunioa. Imagine nilimpatia my email cause sikuwa na simu, sikuwa na chochote, but I remember mentioning I'll be traveling to Germany.
Maureen amesahau jina lake.
Sasa kukuja alikuwa na mrija poa. Hey. Kukuja Germany akaniandikia email. This guy wrote me and kumbe alikuwa serious. Unajua watu unakutananga tu kwa barabara unafikiri kila mtu ni hit and run, hit and run. That guy wanted to marry me. When I asked him who is Maureen, hapo ndio alishtuka.
Ayo, hapo sasa.
You are not called Maureen. Hapo ndio aliendanga. Nikasema basi nimechoma.
Maybe niko kwa wrong platform.
Maureen. Nilikuwa na jina Maureen, nilikuwa jina yangu ya biashara.
Ya biashara.
Hey.
Na sasa unasahau yaje business name wewe nayo.
Tunge hit and run, hit and run, hit and run. Unatafuta mapesa zako kidogo kidogo.
Si ungekumbuka tu, huyu ni customer ameingia. Sasa Maureen tena.
And imagine he wrote such a good email. Hey, yani kitambo hit ni ule Muamerika. Na sio uanga na mamrija. Mrija smart.
Sasa ungekuwa US unapambana na Trump.
Hey. That is how that thing passed me on. And he was serious.
But you know, Black Americans, when you at kwa ground, they are not good people.
Kwa ground, you can get a good one.
They are the most
Mamnyako hai.
they are the most what? Kwa ground hao ndio wabaya. Oh,
Not all, Charlotte. Si mimi nimefanya nao mpaka hapa Germany.
but wengi wao ni kama tu sasa hapa kwa ground unapata
Kwa ground they are very violent. Okay.
and they try
America is not my cup of tea anyway. Ukiona kina Big Chiata wakiishi TikTok, ujue they don't even live in America. Wale ni watu wanaishi physically in America but akili iko Kenya.
and they are very racist. Our Black Americans very racist.
That's true. Anyway, America is not my cup of tea. Hata mkuje mtutuwengie hapa English ngapi? We know kwa ground you guys are not happy. If you are happy, you will not be spending 24 hours on Kenyan TikTok. Just saying. Mtu ati ananitukana ati takataka wewe.
Ameandika
Ati takataka wewe. Au ni wale wangana Xiaomi.
si sudo.
Si sudo. Huyo kuduna Xiaomi yake na maisha yake. And he thinks I am his problem, you know. BCR, BCR, how are you?
Na leo ni Sunday. Sunday Kanjo ametoka wapi amekasirika hivyo? Ah, Sunday pia Kanjo anafanya.
The loneliness in America. We? Alafu unajua kitambo utoke America uende holiday Kenya. It is a 20-hour flight.
Yeah, American and Kenya is vitamin, yeah.
You must commute twice. It is hectic.
Yeah, hakuna direct flight.
Sio kama sisi 8 hours uko Kenya.
Usafika.
26 hours. Hey. Ako na matusi na uto tutoto twake. Ako na tutoto. Thank you, BCR. Yeah, yesterday was fine. Cake, ati KQ iko direct.
Ati?
Hiyo ni how many hours mtu anakaa? Kama jamani ndio mi ukaa mpaka matako inaniuma.
Ati wanasema wako na direct flight.
Ati KQ. Na ikiisha petrol.
Vile KQ ni mbaya.
Ikiisha petrol.
Vile KQ mtu aliniconvince, hey, KQ is a good flight. Hey, hey.
KQ ni kama basi ile ya Nyamira inafanya pepe pepe pepe.
Ah, they offer you tea. Will you drink Ketepa?
KQ na wafanyakazi employees wake ni just a no go zone.
Will you drink Ketepa?
KQ direct from America flight.
Ati KQ waliniibia 150K.
Hiyo unafika kama
Wacha hiyo, mimi niliingia ile haina fan, ndege haina. Ushaiona ndege haina fan? Ati fan imefail. Mnajipepeta na nini? Na kitabu.
Nijikuta from America to Kenya with KQ direct.
I think, yeah, I think nini? Nachukia KQ is terrible.
Ah, yeah.
Aya, mshasikia.
Terrible.
Hata afadhali Jambo Jet.
Ah, terrible KQ nini nini.
Ungefungua dirisha. Ati ungefungua dirisha. Are you listening to yourself?
Nimewahi panda KQ once na nilisema sita.
Mi nilipanda from Mombasa to Nairobi, lakini ilikuwa nikiwa TikTok fame, when I was famous on Kenyan TikTok, nilipanda once nikiwa na ilikuwa ni Emmaus, something like that, nikiwa na mama Emmaus. And then nilipanda tena kitambo sasa waki nini, waki offer Ketepa. Siku hizi hawaoffer hata Ketepa, hata maji. Nowadays they offer nothing kwa hizo mandege.
They have nothing. They have nothing. They have nothing. Si mara inanunuliwa, mara hapana.
Si corruption.
This is what we have. We can't give it out.
Si ni corruption. Si hivyo ndio walifilisisha Uchumi. Unakumbuka Uchumi?
Ah.
Uchumi supermarket.
Na Nakumatt yote.
Hey, Kenya.
Vile Nakumatt ilikuwanga poa.
Acheni mimi nikufe hapa Europe. It's better for me. The system in Uchumi was good bana. Uchumi was a top supermarket. Na ilidedi.
Hizo supermarket za kitambo.
Tinde akia ni nitie Quickmart. Sijui Naivas.
Sasa, but I think it's just business, they change name like Tuskys. Unapata tu.
Kuna Tuskys, something like that.
Tuskys ilienda pia, haiko siku hizi.
Iliisha.
Iliisha. Tuskys haiko. Kama iko maybe utapata one branch mahali. But ile nilisikia familia ndio walikuwa wanang'ang'ania mali sijui mali nini nini.
Tuskys. Okay.
Tuskys iliisha.
Sai kuna Naivas na Quickmart.
Mpaka nikabaki nikihang na reward card hapo. Kuna siku nilienda Tuskys mwingine na hiyo reward card wakaniambia hapana.
Tuko Eastmart, Naivas. Giwacho ni gin Eastmart. Wako Naivas. Carrefour, Carrefour no teman. Carrefour ama ni Carrefour, Carrefour. Magunas.
Mi sahi najua tu hiyo Naivas na Quickmart.
Kende modong.
Ndio najua, hizo zingine mingi zimekuja mimi sijui. Juu unajua kuna supermarket zingine pia ukiingia.
Nakuru Mattress pia iliisha.
Nakuru Mattress. Nakumatt ilikuwa tu ya wadosi. Nakumatt kuna vile tu ilikuwa expert hiyo Nakumatt, but ilikuwa na vitu mzuri mzuri.
Nakumatt.
Nakumatt ilikuwa poa sana sana sana.
But you know what I think inafilisisha hizi supermarkets ni management.
Yeah, management.
Management is poor.
Mi nakumbuka Nakumatt ya Likoni, vitu zikitupwa nje, sijui walishindwa kulipa rent, sijui walishindwa kufanya nini.
What?
It was terrible, yes. Nakumatt.
Na politics.
Yes. Wivu hiyo na politics na nini na nini
And I think uwizi pia ni mingi.
juu hizi biashara unajua kama ukienda Nakumatt si ya mtu mmoja, utapata mtu ako na nini hapo, mtu ako na shares, straight.
People steal a lot. Kunanyesha?
Ah.
Maia tien.
Hii ni weather gani Jesus?
Hii ni weather gani? Na kuiba do. Family wrangles. Yeah, I think the management ndio iko poor and they are not even destined to last.
Kuiba do na corruption. I have a friend Who used to have a very big business.
Hiyo ni nini inafanya TTT? I don't know.
Na kidogo kidogo ati amefilisika. Nikamuuliza, na wewe umefilisika? Akaniambia, wewe hujui, si lazima nifilisike. Nikisha filisika alafu kunaenda hivi hivi hivi. So sometimes wanafilisika, but alijifanya amefilisika hivyo, akaenda akafanya sijui. Sometimes it's just a business way of making money.
Getting out of tax.
Yeah, and making money juu kama ulichukua madeni na different companies na umefilisika, maybe insurance inalipa, I don't know what kind of, how yes.
Yeah, people even do it in Germany here.
Alafu sasa wewe umebaki na pesa.
Swafe lion yangu iko wapi? Ulisema unaleta lion. Swafe lion iko wapi? Ulisema unaleta lion. Leo tulifa kusaidia the girl IV kuhama. Mano IV man.
Yule ulimwambia kuja after birthday. Na si birthday ijaisha. Unakumbuka yule bwana yake ali yeah, by the way.
Ah, by the way. Ako wapi? Ule watchman. She gatekeeper or something.
Mpaka alisema tu anataka tu tumsaidie kuhama, but ata manage juu kuna kazi alikuwa akifanya, ata manage kuko.
Yeah, I remember. Yeah, I remember.
Yeah, that lady.
Thank you for reminding me. Ako wapi? Where is she? Imagine hata nilishasahau.
Yeah.
Ako wapi? If she's here akuje.
Ye mwenyewe alisema atakuja akipata nyumba.
Kama ako hapa akuje atuonyeshe kama amepata nyumba.
Alisema anatafuta nyumba. Ulimwambia atafute nyumba akuja after your birthday.
Yeah, that's true.
Yeah. Alafu ye, she was so honest, akasema nataka tu mnisaidie tu kuhama peke yake.
Yeah. Yeah.
Imagine.
If she's here she can come on my guest. Akiwa hapa leo ni Sunday. Watu wako nyumbani.
Yeah.
If she's here pande na tuonyeshe kama amepata nyumba.
Christmas, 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 everybody shout.
Mwenye anataka tunyonge inbox. Si ukuje utunyonge hapa.
Kwa nini inbox? Kuja tu.
Joliket. Panda tunyonge.
Tunyonge tu, hakuna cha inbox.
Panda hapa. Panda utunyongeshe hapa na tukulipe sahi sahi mara hiyo hiyo. Kwa nini inbox?
Watu wanacheka.
Ati inbox. Panda tunyonge hapa mara hiyo hiyo. Kaende kaende. Si hata wewe Nyako ulituonyesha yako. Tulikuwa na wewe nikikuonyesha kuma yangu. Tulikuwa na wewe. Or somebody took advantage of my privacy. Mi sikuwa, I don't sell kuma online.
Na we pia alienda ukienda ati inbox.
Give me a break. Usijaribu kunikompea mimi na wewe. Ujue mtu alitumia hiyo kuma kulisha familia na kulipa rent. Mimi sikulipwa hata shilingi. I don't do such business. Na unikome na unitue. Mimi kuma yangu ililisha familia na ikalipia watu rent. Yeah, Benny, I was in love with an idiot who took advantage of the situation and ran with it. And funnily enough, alilipwa millions na bado tuko tu hapa. Giwiche mothanyre. Podugo mana nduru bado ananusa tu mkundu za wanawake ndia kule. Very sad.
Bado ananusa vinembe za wamama hapa ndia kule. Sadly. E, alilipwa. He got paid to tarnish my image and make me disappear. Mimi ni nani? Mi sina mama wala baba. Watatumiwa kuma yangu. Na hata mamangu na babangu wakitumiwa kuma yangu, si hao ndio walinizaa. What the big deal? Kwani umemaliza kazi?
Hebu mute.
Ni mute.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.